Haya basi, mimi leo nataka tuzungumze kuhusu watu ambao unajua tunashauriwa mazoezi ni afya na mazoezi ni ajira.
Mm. Ni ajira pia.
Tunashauriwa sana tufanye mazoezi, lakini sasa haya mazoezi watu wanataka kuyafanya yawe mazito kiupande wetu, hususan sisi wanaume huko tunapokwenda majimu.
Kwa nini?
Tunakutana na watoto wa kike hao, sasa ndo balaa.
Eh.
Jamani, nguo mnazovaa huko wanawake kwenye mazoezi mtatuua.
Sasa hizo nguo si ndizo zinazokufanya wewe
Yaani kale
Keshewa, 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 mtatuua watoto wa kike
uvutike ili kesho urudi uendelee kufanya mazoezi na mazoezi.
Yaani kale kavalie, si ndio?
jamani.
Wewe umeenda kufanya mazoezi, wewe unaangalia wajirani yako wa nini?
Hapana, ngoja nikwambie, kila nafsi na tamaa.
Wewe uko gym. Inatamani ni dhambi sasa.
Tumeumbiwa tamaa, sio dhambi.
Dhambi kutamani.
Macho hayana pazia ili nikishiwa.
Dhambi sasa.
Alafu siku hizi wanawake sijui mmekuwaje huku nyuma.
Mashara. Wanawake mashara.
Sasa na zile nguo zenu mkivaa ndo kabisa mtu unakuwa akili haiko kwenye gym tena pale, unaanza kufikiria kufanya vitu vingine. Kwa hiyo jamani, wanawake tunaomba tuangalie, kwani hamwezi mkavaa hata madila madila, mwili ukajiachia mule ndani kwa ndani kwenye gym?
Kwenye gym mazoezini.
Wewe unapiga pia zako dila freshi, kuna suruali kubwa yani unajua mazoezi uachie mwili, sio ubane mwili ndio uonekana kama umeenda kufanya mazoezi.
Kuna suruali kubwa tu anaweza akavaa.
Wengine wanaenda kufanya biashara, lakini mule ndani jamani, pia tunalijua hilo.
Kuna wengine ukutana nao barabarani.
Mazoezi mmeanza.
Jamani, tunalijua hilo. Wengine mmekuja kuchukua mishahara yetu.
Tunaenda kufanya mazoezi.
Mishahara yetu ni midogo na ina makato mengi. Tunaomba mtuhurumie jamani, mvae nguo kubwa kubwa. Na wengine hata barabarani humu ukikutana nao ile asubuhi.
Ajali.
Sisi wazee wa jogging tunakimbia asubuhi. Sasa ukikutana nao asubuhi, mama yangu, unaweza ukawa unakimbia, unaweza ukagongwa hata na gari au pikipiki.